Jana Kenya Anti-Counterfeit walitoa ripoti, customer. It is here, it is in their public domain. Wakasema we do not interfere with let me read, let me look for it. There's somewhere they said something. Media discuss circulating regarding Miss Shiku and her retail business, where the authority does not comment on ongoing investigations or matters that may be subjected to legal processes. Wakasema hapo. Then hapa chini wakakuja wakasema Miss Shiku might want to start her own brand. Tutamshika mkono. That is Anti-Counterfeit in their main official page. But somebody whose intention was me to get out of business. And mind you, mimi kwa video zangu hakuna mahali nilitaja anti-counterfeit. Nilisema haupaswi kuuza mali ya wenyewe. So kama hatufai kuuza mali ya wenyewe na yangu imeenda, I did not even say in any form who took those things. So tuendelee hapa hivi. Then there is somebody who had the need to go and clarify. And kwanza wamesema nini kwa hiyo? Kuna kitu imesemekana kwa hiyo video. Walifanya hadi research wakajua nilikuwa nahama duka, sijui nafanya nini. Well, hata sikuwataja. Why? Because their main intention. Oh, it is here. There is no operation that was conducted by ACA at the shop Hi Style. The intelligence we have is that she was relocating from one shop. They had no interest with brands. They had no interest. So this one, my dear, can you see the difference between when an office is working and when an office is not working? Because when the office was working, ilisema vizuri, Shiku, nataka kutengeneza jina yako. Na mimi mwenyewe nilisema usiwahi cheza na mali ya mwanaume mwingi. Na hata sikutaja jina ya mtu. Wakasema wao wenyewe wanaweza nisaidia kunini nitengeneze brand yangu. Lakini kuna mtu mwenye haja yake ilikuwa Shiku aende wapi? Aende chini. So they had to go to Daily Nation. The first news came from Daily Nation. Business community, you think I don't know? All your WhatsApp group. Hapa, evidence yote niko nayo kwa WhatsApp group, customer. Money was collected. Huyu mtu lazima akufe na akanyangwe. Can you imagine? Business people are so interested kutuma. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa mnafikiria mimi ndiye sitauza, nyinyi mtabaki mkiuza. Let me tell you, my dear, if I should not sell something, you should also not sell something. If I should sell something, you should also sell something. But you have to be treated as equal. Lakini mtu hatashinda akinyanyasa wafanyibiashara. Unashinda town, hakuna amani. Sisi ndio hatunanga haki. Sisi mnafikiria hatuna akili. Unajua watu wanafikiria Wakenya hawana akili. Tushinde tukienda pale kununulia mtu mali. Kwa sababu nataka kutufanya wanyonge, hatuwezi jibuyia mali. Sisi tuko na akili, tunaweza enda China, tunaweza tengeneza jina yetu. Lakini we know how much it costs to build a brand. So we will use all that money, lakini wewe mwenye unafikiria wewe ni mwanaume na unafaa kuuza, utaleta hiyo kiatu uuze pesa ngapi? You will frustrate everybody so that we can keep depending on you. Not anymore. It has to be fair play. Kuja kwa soko, andika yako Kamau, niandike yangu Njoroge, andika yako Abdi, andika yako Moha, niandike yangu Shiku. Tuingie kwa soko. Customer ndio ataamua ni mali gani inafaa. If I'm supposed to do something, you also supposed to do it. Mi niliwaambia sina hiyo mali, nyinyi mko nayo. Kama uko nayo customer, mimi pia nafaa kuwa nayo. Kama hufai kuwa nayo, pia mimi sifai kuwa nayo. Kama sheria inakatanga pande ngapi? Si ulikuwa unafikiria sheria isikate pande moja? Sheria inafaa kukata pande mbili. So it is exhausting. Me personally, I'm exhausted because of fighting people who are fighting unfair. Na mnanijua, mimi niliondoka na nyinyi China. And I encouraged everybody, let's go to China. Let's do business. Tumalize shida kwa nchi yetu. Tumalizeni shida, watu wangu. There's no need nikuwa na shida. Mimi nashindwa kwa nini tunakuwa na shida mingi hivi? Kwa nini shida haishi? Lakini kuna mali yenye hufai kuleta, mwingine ndiye anafaa kuleta. Kama hufai kuleta, mimi pia nisilete. Tukue haki. Wacha tafadhali tukue na haki. Let it be fair play. Kama tunatafutia customer, tufanye biashara. Mimi I've never wished anybody anything bad. Sijai kataa na deni ya mtu yeyote. Kama niko na pesa yako nitakulipa, wallahi billahi, kama Mungu ananipatia uhai, napata pesa. Lakini tafadhali, let us play fair. What need would they have to fight me? Someone who had said we should sell things the right way. Should that be encouraged? Tuuze vitu venye inafaa. What need do they have to prove that I did not do the right thing? While wakienda kubeba mali zenyu, mnasemanga hakuna haki. They were supposed to embrace that idea. Na wakafanya, that was the most sensible report that was given. And I was like, it's okay, Shiku, let me go back and let us do the right thing. But somebody whose interest was only to damage my business, was only to say, na mimi, kai customer, ndingĩmwĩra atĩa ma? Sasa mimi naweza waambia nini? Hakunanga amani. Unafunguanga ile mlango, haujui nani anakuja. Kila siku, Shiku pigiwa. I know you guys have found me here. Kila kitu, kila kitu, unafanya kazi. Lakini si hata unakatwa. Me, nataka kulisha watoto wangu. The same way you want to feed your children is the same way I want to feed my children. But can we do it fair? I am not even interested whether you are rich or anything.
But let us let people be. Wacha mimi nifanye biashara yangu na ufanye biashara yako. Kama sifai kufanya kitu, pia wewe usifanye. Kwa sababu uko na pesa na uko na watu wenye wanakuchunga. Ati wewe unafaa kufanya kitu. It's not fair. It is not fair. If you guys don't have those problems, me I have those problems and I'm going to cry for them. And I don't know what is going to happen to me. But I said this, I am tired of doing something. Mimi hakuna makosa nafanya. Njĩtagwo Teresia Wanjiku. PIN number yangu, I'll give you my PIN number. Nalipa ushuru. Niliacha kubeba mzigo huku kwa nini? Kwa sababu wakati KRA walikuwa wananishika, sikuwa na the right documents. So I went to KRA. Tukashikana na wao kwa mkono, wakaniambia, "Shiku, tutakusaidia kutengeneza biashara yako. Fungua kampuni, weka accountant, fanya ABCD, leta mzigo yako kutoka kwa nini, kwa port, lipa ushuru ikiingia. So kuitisha mzigo ushuru ikitoka, hautasumbuliwa." I am trying, but every time there is nothing right you are doing. Kidogo kidogo, we usiuze hii. Kama unauza, lazima ununue kwa fulani ndio wewe uuze. Lazima ununue kwa fulani ndio wewe uuze. Yeye anakuambia hii kitu ni bei kali, yeye ndiye anatengeneza bei. Wewe mwenyewe ukiileta, haufai kuileta. It is painful. And that was my reason, and I'll still stand on it. And I'll still say this: if you're allowed to sell it, I should also be allowed to sell it. If you're not allowed to sell it, then I should also not sell it. It is an equal game. And if there is somebody who deserves more, mwenye hafai kufanya kazi kama wengine, customers, mi huchoka. Mi huchoka. Na mi nimechoka personally. Because I've seen people cry. Wanaweza, wako na akili, but they get frustrated. Yani mi nashinda, kwa Kenya hakuna watu wako na akili kama sisi. Alafu nashinda huku mkisema cartel, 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 hakuna cartel. Cartel ni watu wachache wenye wanafikiri wao ndio walizaliwa, sisi wengine tulikuniwa. Na kama sisi si wa Kenya, tuambiwe basi. Tuambiwe sisi si wa Kenya. Si wa Kenya. Mimi si, I'm not from a rich, I'm not, but you can be rich, by the way. You can make your own money. But people will not let you make your own money the right way. They are taught, ukifika mahali fulani wakukate. That is my pain. That is my reason. And I stand here proud. Whatever Anti-Counterfeit Authority wrote yesterday, as a normal Kenyan, it made a lot of sense. But the other one, now that is getting personal. Let us be, tufanye kazi. Tufanyeni biashara. Na kama sifai kuifanya, pia wewe usifanye. Hiyo, I will stand with that till the day I die. Let us be equal. Mimi customer na siwezi waletea shida hapa. Nilipigana hadi na watu, kuna watu wenye walikuwa wafikiria Shiku akiingia kwa biashara ataharibu biashara. How many businesses have been created since the day I started business? How many women have started doing businesses? More, and I am proud of that. Kitu yenye mimi nilisema ni kila mtu yuko na haki, kama yuko ready kuamka asubuhi akuje ajitume. Wacha mtu usikuje kumkatakata huku katikati. Mtu mzembe tu ndio mimi siteteangi. Lakini kama unaamka, unafaa kusaidiwa. Sisi hata hatusemangi tusaidiwe na mtu. Alafu saa zote ni vita. Ukiamka ni huku, ukiamka ni huku, ukiamka ni huku. So mimi sikutaja ofisi yote. Mimi nilisimama nikasema hatufai kufanya hivi. Mambo imekuja kama imekuja, whatever I needed. But I needed to be clear on one thing. If I'm not allowed to do it, you're also not allowed to do it. Let us play fair. Let us play fair. Lakini wewe si ati watoto wako wako na haki kuliko wangu. Mi natafutia watoto wangu, wewe unatafutia watoto wako. Wewe unatafutia familia yenu, mi pia natafutia familia yetu. Hata sisi si venye mnatuonanga, tunasaidianga watu wetu nyumbani. Tunasaidianga watu wengi sana. Mi ni familia ngapi nashikilia? How many families? I have, nimeajiri watu. Nimeajiri watu, saa zingine naambianga tu mtu ingia kazi. Tutajua kitu yenye atafanya huko mbele. Kwa sababu namwambia sina kazi, aende wapi? Aende wapi? Na si nataka aende akaibe. Sisi ni kazi tunafanya. Na tukifanya kazi, kama unafaa kuuza, hata mimi niuze. Kama sifai kuuza, pia usiuze. Fanya biashara. Mnataka niuze kitu inaitwa Shiko, tuuze kitu inaitwa Shiko. Mimi sina shida, mnajua naweza jituma. Kiatu najua, mimi najua Mkenya anahitaji nini, najua ngozi yenye unataka, najua sole yenye unahitaji, najua kitu yenye customer anahitaji. So mimi nitaenda nitengeneze kiatu yangu na jina yangu. Lakini kileta hapa, let us be equal. We, weka yako hapo, na mimi weka yako. Otieno iko hapo, Mohamed iko hapo, Kinoti iko hapo, Cheruiyot iko hapo. Tuende kwa soko. Mwenye ananunuliwa anunuliwe. That is clean money, clean sheet. But it is not fair. You are being unfair. And if you want us to fight in public, we will fight in public. Kama mnataka tutoke bedroom, tutoke bedroom, lakini si kudanganyana. Wanadanganyanga wanawapenda na wako na haja na yeye. Hakuna kupendwa mnapendwa hapo. Somebody just wants to use you, milk you dry. Hakuna mtu mwenye amekaa na watu. I have lived with people. I have lived with people. So hakuna kitu sijajaribu in all the books how to live with people. Lakini watu hawataki kuishi na watu. Wao wanataka wapewe biashara, wewe ukae maskini. Jerela, kuna akili. Ukiambiwa wewe ujenge ghorofa ya 25 floors, hata mimi niruhusiwe nijenge ya 25 floors. Nikiambiwa nijenge elfu, zinafaa kufika floor 10, pia wewe ifike floor 10. Let us all be equal. Sisi wote ni jasho yetu. Kila mtu akule jasho yake. Kila mtu akule jasho yake.
Si hatutaki mtu mmoja afanye kazi, haiwezekani, haiwezekani. Na nimewambia mi najua binadamu ana pesa na ana bunduki. Mungu anisaidie, na siombi kwa sababu yangu. Na by the way, don't think I'm doing it for myself. Mi sitaki pesa mingi. I don't need a lot of money. I don't need a lot of money. I actually spend a lot. I give my tithe, I pay my taxes, and I do my responsibilities. If all of us can do the right thing, maisha inaweza kuwa rahisi. When you go to the table to negotiate, let nobody have better rights than the other one. Tukisema ushuru ni mingi, wacha sisi wote tuseme ushuru ni mingi, sisi wote tulipe. Mi nawaambianga Kenya hata tukakubalisha tu tulipe 5%. 5% yenye kila mtu analipa equal from the first person to the last person. This country will be different. We will not be blaming each other. Lakini tumefanya wajinga. Tunagombana sisi kwenyewe kwa wenyewe. Hapa katikati kuna wenye wanafaidika. Tunagongana huko tunasema atafanya kazi ya kiongozi atafanyaje kazi kama pesa haifiki huko? How? Kiongozi atafanyaje kazi? Wewe mwenyewe utafanya kazi aje? Let us stop being stupid. Tunatumiwa hapa katikati tunapigana. Mimi napiga kiongozi afanye kazi. Atafanyaje kazi na apewi pesa? Aje? Kwa sababu kuna wengine wenye wanatuongeleshanga hapa na mdomo mzuri, wanatuongelesha vizuri, wanakupatia deni. Unafikiria amekusaidia, hajakusaidia, anakufunga mikono. That is a prison they are giving you, my sister. China ni hapa. China si mahali ingine. Nawaambianga fungua Google. China is very easy to go. Chinese are not making deals with us because there is somebody in the middle. Kuna mtu hapo katikati. Unanielewa? Anakushika hivi mikono kwa sababu anakupenda deni kidogo. Unashindwa kwa nini haufaulu? Why are you not helping yourself? Don't you ask? Mtu anakuongelesha vizuri anapoa. Hata yeye ameenda China amepewa deni. Hata ukienda China utapewa deni. Hata ukikubalisha ufanye kazi venye unafaa kufanya utapewa deni na uta succeed na utafaulu. There is nobody better than anybody else. Na hata kuna cartel, ni watu tu kidogo hapa nafikiria wao ndio wanafanya nini. If I'm not supposed to sell something, you're also not supposed to sell it. If I'm allowed to sell it, then you should also be allowed to sell it. It is equal. Me don't treat me better. Also wewe usitreatiwe vizuri. Lakini usishinde huku ukifanya hivi. Ile kitu mnafikiria mtu anaogopa. Mimi si mlikuwa mnafikiria ati nitaogopa. Yote ibebwe. Everything can go. But if mine goes, yours should also go. Makosa kubwa tunafanyanga kama Wakenya ni kupiganishwa. And so that's what I'm saying. As Kenyans, we should stop fighting amongst ourselves. The fight should be against poverty. Thĩna nĩguo thĩna, customer. Shida, umaskini ndio shida. And customer, let me tell you something. Shiku akikosa kuuza, kuna Shiku mwingine. Hata mimi nikiisha, kuna Shiku mwingine, customer. Usifikirie hauzi kwa sababu Kamukunji anauza. Usifikirie hauzi ati kwa sababu Eastleigh wanauza. Usifikirie hauzi ati kwa sababu jirani yako anauza. No, the problem is stop doing your neighbor's business. Do your own business. Achana na biashara ya mtu mwingine. The only thing mtu mwenye unaona akiuza anafanya, yeye akiamka asubuhi anakujanga kufanya biashara yake. So what me I come to do, I do my business. And I am not interested in anybody. But if you feel like you deserve and you cannot work when this person is not there, then whatever you are doing is not a smart thing. Go back to the drawing board and look for a smarter idea. Kwa sababu kama idea yako ndio inakula, bro, hata ufunge watu mikono, hata ufunge watu nini, yako ndio inakula. You are not selling because of me. No, it is you, because you have been given everything kwa mkono yako. Wewe ndio unakataa kuitumia. And I'm personally saying this. Whatever has happened has got personal. Unasikia mtu yuko personal kwa sababu anafikiria mimi nikiisha yeye atauza. It has nothing to do with developing our country. If it was about that, by the way, I was okay with the first anti-counterfeit report. I was very fine. They were like, something that is under investigation should not be discussed in public. Fair. Then they were like, Shiku should introduce her own brand and we'll support her in doing that. That is growing a country. I was very okay with that. And I was like, God, if hii kitu yote nimefanya, the only result nitapata ni anti-counterfeit kusema ku encourage tujenge brand zetu, ni sawa. Na ku encourage Wakenya wengine wajenge brand zao ni sawa. Na mtu mwingine, niliwaambia maana yangu, mtu mwingine asikuje anafirisika kama amenyamaza. Unafinywa kwa biashara kama umenyamaza. Customer, let me tell you something. This business is not very hard. It is very simple. Mtu anakupatia deni, so wewe unafungwa hapo. Unafikiria kwa sababu ya hiyo deni yenye umepewa na hiyo biashara, because that is what is trapping my fellow brothers and sisters wenye wako na mabiashara huku. Ni deni alikupea. Unasahau customer, pia wewe unaweza pewa hiyo deni. Kwa sababu the only reason anapata deni wewe upati ni kwa sababu yeye ndiye ameenda direct kwa Mchina. So what I needed to do was mimi niache kudeal na huyu mwenye ananifanya mgobo.
Gobo, mtu anakufanya their servant. Their servant hawezi succeed. Anaonekana yuko na akili kukuliko. So the idea was, let us go to China and make the deals with China if you are negotiating with Chinese. Has a Kenyan and has a China. Yeye pia aende afanye deal yake. Tukuje kwa soko tung'ang'ane. Lakini yeye hataki uende. Anataka yeye akuletee, yeye akuletee. Nikasema wacha basi aniletee ninunue. Bado hiyo haimtoshi. Bado yeye anaona wewe ni msichana mjinga na haufai na akili yako ni ndogo. So they start thinking of other things kwa sababu wanafikiri wewe utachapwa unyamaze. So me, I said this. I'm not going to fight again alone. Tukue clear. Kama sifai kuuza kitu, pia wewe hufai kuuza. Kama mimi sifai kuuza kitu, pia wewe hufai kuuza. Kama wewe unafaa kuuza, pia mimi nafaa kuuza. That is my only interest. I'm not interested in anybody's job because mimi hata sijasoma nifike kwa ofisi. I'm not even educated. And when I say, I did not say a certain, I said this, sisi wote tunanyanyaswa. Kama uko na ID wewe ni Mkenya na unanyanyaswa pia. So wewe pia usiongee kama wewe haunyanyaswi. Pia wewe sema umekuwa ukinyanyaswa. Umekuwa ukibaia jirani yako hapo na haufaulu, unashindwa kwani shida yako ni gani, ulirogwa. Yeye anashinda China, wewe hauendi. Wewe hauendi na China ni unasikia ni 100,000. Lakini wewe unashinda hapa kwa trap. So guys, let us learn kushikana na kusaidiana. And me, I have another reason that I always fight. And can I say this one in another video? Or what do I do? Because I always tell people, let us stop fighting each other. Tukisema ni kitu tunapiga, wacha tuache kupigania hapa kwa street zetu na kwa mabiashara zetu. Wacha kupigia biashara yako ndugu yako. Acha kupiga biashara ya ndugu yako. Let us be smart. Hiyo biashara inalisha watu wengi, bro. Hata ukiiba hizo vitu, unaiba vitu ngapi? Like, let us stop fighting amongst ourselves. Even as leaders. Me, I know tuko na leaders huko top, lakini huku katikati wamefungwa macho. Wamefungwa macho kwa sababu watu wanaongeleshanga vizuri, wanawapea deal, lakini hawa wacha nikwambie, wanakuongelesha hivi vizuri, lakini huku wanakukula. Mimi, ask me, I can tell you. They'll talk to you nicely. There's a video I did here, but I was sending a message that wewe ndio umetumwa ukuje kuona. Yeye alikuwa ametumwa akuje kuona, ndio apeleke report. Jana pia akakuja ndio ajue venye wata attack. Akaingia kwa trap, akaenda akafanya venye nilifanya, kwa sababu they have personal interest. So mkiniambia pale nilikuwa nacheka na mtu, sikuwa nacheka na mtu mimi. Mimi I was passing a message. Ndio mtu mwenye yuko na macho na akili aelewe mimi najua adui yangu. Na nilirecord hiyo video on purpose. I recorded that video on purpose because I knew my enemy. So I did not say everybody is bad. I said I have enemies and I know them. And I can mention one by one. Na wako huko kwa sababu wanajua wako na marafiki na watu wenye wanawasaidianga. Those are my problems. Mi sina shida ingine. And I recorded that video because my enemy was there. And I wanted you to think I'm stupid. I am not stupid. I don't sleep. Mimi nafanyanga saa 9 nakuanga hivi. Kichwa yangu inakuanga ikienda hivi. So ulikuwa umetumwa ukuje uone ndio upeleke ripoti. Ulifikisha kwa sababu nilitaka tupigane huko mbele. Tuache kukulana polepole huku. Mimi usinikule hivi. Hapana, nikule hivi nikiona. Mimi niliwaambia hivi, the reason why I sell the things that I sell ni kwa sababu I'm one of those people who grew out without a bed sheet. Mimi nilikuwa nafikiri bed sheet ni bei kali. Ndio maana wazazi wangu wakanibuyia bed sheet. Lakini bed sheet si expensive. I told you my biggest pain ni kiatu inaitwa Supra. Babangu aliniambia haezi nunua Supra. Bei ya Supra na bike ilikuwa moja, 15,000. Then I just learned it was not a big deal. Sasa hata nikiletea mtoto Supra hataki. So my point was this, those are the things that drive me. That life can be affordable for Kenyans. That we can live an affordable life. Mi nifanye hii biashara, wewe ufanye hii biashara, mwingine afanye ile biashara ingine. So mi siko haja kuchukua biashara yako. But ukiniguza kwa macho, sitakaa mi nigoje niguzwe kwa macho. Na sitashinda huku Wakenya wanafikiri niko sawa, alafu kidogo kidogo huyu alifirisika. Huyu sijui alienda nini. Wacha nifirisike hapa kila mtu akiona. Na ndio muone venye mtu anafirisikanga kwa sababu ya kunyamaza. That's why I said in the morning, I will not fight my battles in silence. I will shout hadi yule mtoto mwenye yuko Isiolo anisikie. Ndio usiwahi kubali kunyanyaswa. Na usidanganywe na mtu kuna cartel na kuna nini. Ukujue wako na bunduki na wako na pesa. Wewe uko na Mungu na uko na akili na hujalaaniwa. I meet people here. But ile vitu mtu ameweka huko kwa barabara hata hawezi faulu. It's not fair. The people are using our young people. Wao wanajifanya wao wapiganangi. Wao hata serikali gani ingie, hawa hawananga shida. Them, they don't have a problem whichever government is ruling. Sisi ndio watoto wetu. They are not breathing and they are not understanding what is wrong. What is wrong? Mamangu uko na akili. Babangu uko na akili. Mimi nimesoma. I just want to come and work. But things are not working. Anajua Shiku anafanyanga hivi, lakini kidogo kidogo akienda kufanya anadanganywa na mtu. Ah, ukuja. Unauzia wapi? Nakuru. Ah, ni mzuri. Naweza patia wewe deni.
Uende kidogo kidogo hivi, ana deni, amefilisika, mtu amemfanyia hesabu kwenye amemfanyia. Don't, hata unaweza enda China na ufanye a straight business, biashara yenye na make sense. Usishinde huku na wasiwasi na mtu mwenye akusaidia haikusaidii. Ucio ni ukombo. Hiyo na lugha yangu anasema hiyo ni okombo nedo. Okombo nedo, what is okombo? Okombo ni ki? Joy, what is okombo? Slavery. That is slavery. In the name of their help. Nobody is helping you. You can help yourself. I told you guys, me, I went to China. I stood like this. It was not easy, guys. And I never keep on repeating. But over 1 million Kenyans made orders. The fact that I delivered, I am forever happy. And I didn't have. That does not mean, what I was trying to say is this. Unaweza faulu no matter where you are from. And kwa sababu umefanya hii, usichoke, tutaendelea, tutafanya hivi, tutafanya vitu zingine mingi. Lakini ile kitu yenye mimi sitaki, kukatana mikono tukatani. If I'm allowed to sell it, you're also allowed to sell it. If you're not allowed to sell it, I'm also not allowed to sell it. Let us play fair. Let us build our Kenya pamoja. Kama tunalia, tunalia pamoja. Kama wewe unalia, ulie. Kama mimi nalia, nilie. Lakini hakuna kitu wewe unalia na mimi silii. I am tired of working in vain. Kufanya kazi unachoka na haina akili na haina faida. Kwa sababu ya kitu kimoja. Sijui kama umeona hii story. Hii story venye imesemekana. Sijui kama umeiona. Ndio hiyo hapo hiyo story. Customer, what is happening is here is one. Kuna mtu ambaye anko yake, anti yake yuko mahali fulani. Ndugu yake, dada yake yuko mahali fulani. Kwa hivyo yeye anafaa afanye biashara venye anafaa kuifanya. Lakini mimi sifai kufanya biashara. So asubuhi I made a comment, I made a content. Nikasema I will fight my battles in public. Kwa sababu mnataka muninyanyase, muninyanyase, mimi nisiuze. Nyinyi mnaweza uza, lakini mimi sifai kuuza. Sasa nataka mtuambiane hapa ukweli hapa hivi. Kwa nini wewe unafaa kuuza na mimi sifai kuuza? So I made one mistake of sleeping with the devil, thinking that that devil siku moja kuja ndio utoe era zote. Kufikiria mkilala na huyu shetani siku moja atageuka akose kuwa shetani kwa sababu anakuongelesha vizuri. I use your cargo, guys. Nauzanga mali yenu. I sell your product. Na nafanya biashara na nyinyi. I do so much transaction with you people because I'm thinking, si unataka tufanye biashara sasa nitanunua mali yako na niweze kuuza wapi? But that is not enough for you. Wewe hutaki kusikia Shiku anauza. Wachana na Shiku. Shiku ni jina tu. Shiku inamaanisha hutaki kusikia nywele ngumu anajisaidia. Hawezi taka kusikia faida ya nywele ngumu. Haiwezi. So that's why I said I will stop fighting in silence. Nimechoka. Hakuna haja nikujanga hapa kuambia mnanisaidia mkikuja kunibuyia, hapana. Kuna wenye wanasaidika. Kuna wenye wamesema hii kazi hatufai kuifanya. Wao ndio wanafaa kuifanya. Because mandugu zao, maanko zao ndio wako kwa hizo maofisi. My friend, go and Google all the offices. Enda Google all the offices. Angalia wakubwa ni nani. Mimi sina mkubwa yoyote. I don't have anybody in any office. Ameita NTV wakuje kusema there is no operation that was conducted by ACA at that Hi Style Shop. Why? Because you think when I stop selling, you will sell. Me, I've said one thing. If I am not selling, if I should not sell a certain product, hata wewe hufai kuiuza. Hautauza mimi nikose kuuza. So we are going to fight in public. Ile kitu yenye mimi nauza, wewe hautauza. Ama kitu yenye mnauza, hamtauza. And I promise you one thing. Mko na bunduki na mko na pesa. Mimi kitu yenye niko nao, niko na Mungu. I am tired of listening to Kenyans cry because of poverty. Na si ati hatuna akili, lakini ukifikiria ukienda kujipanga, ukienda kujipanga, mtu anakuja na kukata miguu. I get wafanyikazi wangapi ushaipata wakizurura huku wengine? Ni wangapi mnawapatanga huko? Lakini kila siku napata Wakenya. Nashindwa. Shiku ameshakwambia hii kiatu. Let me use this one for lack of a better shoe. Hii kiatu Shiku ananunuanga 400. Anakuja hapa anauza 650, anatengeneza 250. Si hata unaona unaweza fanya hivyo, lakini unapaswa kufanya as long as wewe unafaidika. Kuna mwenye anafaidika nyuma yako. Wewe ukichukua miguu yako kwa gunia, uende ujiletee kiatu yako. They don't want you to do that. They don't want you to help yourself. They can only sustain you if you are poor. Hiyo mentality itaisha. Like I said, mko na bunduki na mko na pesa and you have everything. But what you don't have, mi niko na Mungu. And I'm tired of having poor Kenyans because of a certain people and certain tribes who believe they have people in offices who should tell us what we should sell and what we should not sell. Biashara unafanya na wasiwasi. Leo ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja, kesho ni huyu amekuja na ametumwa. Hiyo ofisi yenye ilikuwa ikuje ifanye hivyo, mi nilisema I never actually go listen to my content. I never mentioned any office. Go listen to my videos. Go listen to my videos. I made how many videos? I never mentioned any office from my mouth. But offices came out. But I never mentioned any office. Nilisema mzigo imeenda na mali imeenda. Na hii mali hatufai kuuza.
Sababu anasema hii mali ni ya mwanaume mwingine. I never said A B C D. Nilisema hivyo? Sasa simuona people have come out. And the most important thing yao ni moja, ni ati mali haikubebwa kwa Shiku. Do you know why? Kwa sababu wanajua biashara yao saa hii haiendi venye inafaa kuwa ikienda, kwa sababu wao wako na haki wauze. Mimi sina haki niuze? Ule wa mwenye kwa Kamkunji hana haki auze kama yeye si mtu fulani, kama mkubwa wake hayuko wapi, kama ndugu yake hayuko mahali fulani. How? If you don't belong in this country, tell us mapema ni mapema. Tuambieni tutafute another place mahali tunaweza enda. Lakini kama siuzi, pia we hautauza. Na kama unauza, pia mimi I should be given equal rights. But I'm tired of certain people thinking wao walizaliwa, sisi wengine tulikuniwa. No, if there is a problem, sisi tunaongea kuhusu shida na tuko na akili. Meet one Kenya, Mkenya mgani hana akili? Lakini wewe mwenyewe unaendanga kwa hiyo nchi. Ukijaribu kuchukua mali fulani hauwezi ileta. Mimi personally, I've tried to work. I've tried to be nice. I've tried to talk to you nicely. But mnaonanga mtu ni maskini, mnaonanga mtu ni jerel, ni takataka, hana akili, hafai na hana haki. And that was my point. My point was this: kama kuna mtu mwenye anataka mali ibebwe, atuambie sisi wote, sisi wote, kuanzia mtu mkubwa hadi mdogo, tusiuze. Na kama inafaa kuuzwa, iuzwe na kila mtu. And I said this, mko na bunduki na mko na pesa. You will kill me, but let me tell you guys, usifanye biashara na wasiwasi. People are always here broke, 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 broke. Uko na akili mzuri, umesimamisha biashara mzuri, lakini hautaifaulu. Unashindwa, kwani sisi tumerogwa? Kwani sisi tumelaaniwa? Mimi nimechoka kuulizwa hiyo swali. Mimi nilianzia biashara, mnajua kwenye nilianzia. Lakini kila mtu hapa alikuwa anakuja kusema hapa Jerel ni nini wanaamkanga saa 6. Akili yao haiko sawa. Akili yetu iko sawa na tuko na haki kama kila mtu. Tuko na haki ya kufanya biashara kama mtu mwingine. So kama mimi siuzi, ni sawa. Pia usiuze. Ukisema mimi natengeneza kiatu inaitwa Shiku, hata enda utengeneze yako inaitwa Kamau, mwingine atengeneze yake ya Njoroge. Tatoa kegire. Ni watu fulani tu ndio wanataka kucontrol kila kitu huku. Haiwezekani, and that is why I had to do what I did. And go back to my videos, I never mentioned any. I just said vitu zimeenda, mzigo zimebebwa. But I said that because of one thing. Utashinda huku kazi, unaamka asubuhi, unafanya kazi. After umefika mahali fulani, mtu anakuja na kukata mguu. Go check, mimi sina mtu yoyote. I don't have anybody in any office mwenye naweza lilia. Lakini hapo unapaswa kunyanyaswa na ukuja asubuhi uchekeshe watu, uongeleshe. Because watu wengine wanafikiri wanafaa na wako na haki kuliko. Wewe ukifaulu hawezi. Wanatoa kila mtu kutoka kila mahali. Kila siku ukifungua hii mlango haujui nani ataingia. Na mimi hakuna kitu ya mtu nachukua. Na hakuna, sijaitaka mtu yote afilisike ama apate shida yote. If there is somebody who has been fair. How many, nani sina, niko na Wakikuyu, niko na Wakamba, niko na Wajaluo, niko na Wasomali, niko na nani kwa duka yangu, nani sina kwa duka yangu, nani sijaajiri. Like I said, I've tried to even sleep with them. But still, watakudunga na kisu katikati. So like I said, this is true. But why is it so important? Why is it so important that this had to be said? Because now you know you're not selling. If I don't sell, you will not sell. Kama sifai kuuza, hata wewe hufai kuuza. Na kama unafaa kuziuza, hata mimi ninafaa kuziuza. Lakini hakuna mtu na kamtu. Na nilisema hivi asubuhi, I'm not going to fight my battles alone again. It is exhausting. It is exhausting. If I don't need to, kama sifai kufanya kazi, sifai kufanya kazi. Mniambie sifai kufanya kazi. Hiyo on period. Na sikuwa nilie, siliangi. Nasema now we start and do another video, a fresh one and an easier one.